Mmewasikia wabunge wenu hapa, tunataka barabara, tunataka viwanda, tunataka hospitali, tunataka nini, tunataka maji, tunataka, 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 ndio lugha ya wabunge, bila kujua fedha hiyo inayotumika inatoka wapi. Sasa Wanalindi, ili tulete yale yote wabunge wenu walioyasema, lazima tufanye kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii. Walio kwenye sekta ya uvuvi wavue kwa bidii, wakulima walime kwa bidii, wale wanaokata miti wakate miti, wapande miti, wasikate alafu waondoke, wakate miti, wapande miti, wauze mbao, tupate mapato. Kila sekta watu wakafanye kazi kwa bidii ili serikali ipate mapato, tuweze kuleta kwenu yale ambayo wabunge wameyaomba. Lakini kubwa zaidi, wakati nazunguka, ndugu zangu, nimeona watu wengi sana kwenye vikao na kwenye miembe na kwenye maskani, wakati wa mchana, wakati ambao watu wangekuwa kwenye shughuli za uzalishaji, wako huko. Ukipita wanakusimamia na kukupungia hivi, lakini hawako kwenye maeneo ya kazi, hayako kwenye maeneo ya uzalishaji. Niwaombe sana Wanalindi, tuache uvivu, tuamke, tufanye kazi. Hiyo ndio salamu yangu ya mwisho kwenu. Baada ya kusema hayo, sasa niwatakie wote neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki, Mungu abariki mkoa wetu, Mungu abariki nchi yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.